Hey, karibu sana katika channel hii ya Godius Rweyongeza, na leo hii tunaenda kuwa tunazungumzia kitu kimoja ambacho unapaswa kukiepuka kwa mwaka huu 2020. Kama hasa unataka kuingia katika biashara au unataka kufanya kitu chochote ambacho kipo serious. Yaani kama unataka kufanya kitu ambacho kipo serious, kuna kitu kimoja ambacho utapaswa kukiepuka kwa mwaka huu 2020. Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa unapata videos nyingine kama hizi hapa ukiwa mtu wa kwanza kabisa pale ambapo nitakuwa nikiziweka katika channel hii hapa. Siku ya leo nataka nikwambie kwamba epukana na kile kitu ambacho utakuwa, yani kitu ambacho unaanza kufanya afu unasema kwamba ninajaribu, yani kwamba ninajaribisha, kikifanikiwa basi, kisipofanikiwa basi. Jitahidi sana kuingia katika kitu, kuingia katika biashara au kuanza kitu na mentality ya kwamba unajaribu. Hiyo mentality yani itakukwamisha na itakufanya urudi nyuma mara moja. Kwa sababu pale utakapokutana na kikwazo tu, wewe mwenyewe moja kwa moja, kwa sababu mentality yako ni ya kujaribu, utaacha kufanya kile kitu kwa sababu mentality yako ni ya kujaribu. Sio mentality ya kufanya, sio mentality ya kuleta kitu katika uhalisia. Mentality hiyo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Unahitaji kuwa na akili ya kuhakikisha kwamba kitu ambacho unafanya unakifikisha mwishoni na unahakikisha kabisa unakikamilisha. Sio kujaribu, unafanya kabisa. Achana na mentality ya kujaribu. Leo hii kuna mentality mbili ambazo nataka uwe nazo. Kwanza, nahitaji uwe na mentality ile ya do or die, yani kwamba lazima hiki kitu nikifanye nikifanikishe, au la sivyo nife nikiwa nafanya hiki kitu. Hiyo ni mentality muhimu ambayo nataka uwe nayo kwanza. Hii mentality itakusukuma kwamba mimi nina lazima nifanye hiki kitu na nikifanikishe. Sio nijaribu kufanya, sio niingie mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Ninafanya nikifanikishe hiki kitu au nife nikiwa nafanya hiki kitu. Mentality hiyo itaweza kusaidia sana, itaweza kufanya usonge mbele. Mentality ya pili inaendana sana na ule usemi wa Winston Churchill, waziri mkuu wa Uingereza, alipokuwa akiongea na wanajeshi wake wakati wanaenda vitani. Aliwaambia kwamba mimi siwaahidi chakula, siwaahidi mambo mazuri, siwaahidi sijui mavazi mazuri, siwaahidi sijui mtapata, yani vitu vizuri vyote alisema siwaahidi hivyo, isipokuwa nawaahidi jasho, damu na machozi. Kwa hiyo wewe unahitaji kuingia katika kitu chochote ambacho unaamua kufanya, biashara au nini, na hiyo mentality kwamba sasa hivi sana inabidi nitokwe jasho, nitokwe damu, nitokwe na machozi, lakini mwisho wa siku hiki kitu nitakapokuwa nimekifanikisha kitaweza kunipa mafanikio makubwa sana. Hizo ndizo mentality mbili ambazo unahitaji kuingia nazo katika biashara na katika kitu chochote kile ambacho utaamua kufanya. Achana, achana, achana na mentality za kujaribu au yaani kwamba uingie tu mguu mmoja ndani na mguu mmoja nje. Ingia mzima mzima, ingia na mentality mbili, ya kwanza ikiwa ni do or die, ya pili ikiwa na hiyo ya Winston Churchill. Mimi nikutakie kila laheri na nikutakie kazi njema sana. Usisahau kusubscribe hapa chini, lakini pia usisahau kuweka comment yako. Kama una swali unaweza ukauliza hapo ili iweze kujibiwa zamu inayokuja. Nikutakie kila laheri, kazi njema.